Forward ever, backward never. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Things will not fall apart.
Nianze hii video na swali. Je, Oburu na timu yake wataweza kweli kudeliver kura za Raila Odinga kwa Rais William Ruto 2027?
Endelee kuimarisha chama yetu ya ODM. Wangapi wamekubali wainue mkono? Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono? Asante.
Sababu ukijaribu kuangalia hivi karibuni chama cha ODM kimeweza kukumbwa na misukosuko.
Na Rais William Ruto na serikali, sisi hapa area yetu tulikuwa tumejulikana kwa maandamano. Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini. Hawa hawajui. And I'm leading ODM. Since my brother left Raila Amolo Odinga, si naongoza ODM. Na mkifuata hizi itakupeleka kwa choo, na ukifuata nyuki itakupeleka kwa asali. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. The other SG party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu, lakini hatujafukuza yeye kwa chama. SG ile, yule ni SG wa court, huyu ndio SG wa chama.
Na mimi sasa ni katibu mkuu wa chama cha ODM na sitingishwi. Nimesikia nimeambiwa sijasoma.
Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me,
Allah, Allah.
To democratic governance, constitutionalism, social.
Kazi baba aliwacha, tutasukuma, tutasukuma, tutashindwa kusukuma, si ndio? Kazi baba aliwacha, tutasukuma, tutasukuma, tutashindwa kusukuma, si ndio? Tutashindwa kusukuma, si ndio?
Tutashindwa kusukuma, si ndio?
Honorable members of the executive, I am not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policymakers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees. It is okay if other members of our party exercise democratic right to say what they like. But really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. We cannot, democracy does not mean chaos. Democracy must have some discipline. This party is a party like a club. When you join a club, you have to obey the rules of that club. You cannot disobey the rules of the club and you continue to pride yourself that I am the party leader of ODM and yet I contradict everything that ODM is saying officially. If you have anything that you agree with or you disagree with, this is a forum for you as a NEC. Raise those issues here. Let members decide. But once the members have decided, if you are in minority, the minority will have their right to say and the majority will have their way. That is the principle of democracy. The minority have a right to say And the majority have their way. That is why you do elections. If you are in minority, you follow what the majority have decided. That is the cardinal principle of democracy, which I want our party to adhere to. And I'm very disappointed sometimes we just come here, we agree, and then when we go out, we say something else.
Vijana wanataka kuongoza hiki chama cha ODM, na huku wazee wakiongozwa na Oburu Odinga na timu yake wamekaa ngangari, wanasema wao bado wako, hakuna penye wanaenda.
Pop, and she starts crying. Oh, ah, ah.
Kiatu cha Raila Odinga ni kikubwa zaidi,
Leo, leo ni leo, leo, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Asante. Wananchi wa Ukunda oye!
na itachukua muda mrefu sana ili kupata yule atakayetoshea kwa hicho kiatu.
Na wengine wameanza kuharahara kusema you are in a hurry, you are in a hurry. Hiyo ni kukuwa na nyepesi pesi pesi ile hao wanasema.
Na Oburu Odinga kukitoshea hicho kiatu ni vigumu zaidi, sababu ukijaribu kuangalia timu ya Edwin Sifuna na Babu Owino na wenzake wanataka huyu Oburu Odinga aweze kung'atuka kwa uongozi wa chama cha ODM na waweze kuachia vijana.
Mimi nilikunywa chai asubuhi saa 2, sijakula chochote, na wanasema mimi ni mzee na bado niko na nguvu.
Manake wanasema ni wakati wa vijana, haiwezi kuwa Raila Odinga umri ulikuwa umeenda na bado mwenye anakuja kumrithi bado tena umri umeenda. Lakini Oburu anasema yeye yuko tu pale kwa muda mfupi, mwisho baada ya hapo ataachia vijana. Kwa ukumbusho haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe, na nakuomba uweze kulike hii video. Asante sana kwa wale ambao wameweza kulike, comment sawa na kusubscribe. Tukiweza kuendelea, ukicompare rally ya Tononoka na Kitengela, basi pale Kitengela watu waliweza kufurika, na ukijaribu kuangalia kwa hiyo rally ya Kitengela kulikuwa na msisimko, hata jinsi mnavyoona pale kwa screen kulikuwa na msisimko, msisimko mkubwa zaidi, watu walifurahi. Jinsi mnavyoona kwa screen, watu walikuwa na ile msisimko, na hata kuna wengine walikuwa wanafanya utani kwa mtandao wa kijamii, mitandao za kijamii wakisema kuwa kwa hii mkutano ya Kitengela ndio Raila Odinga, spirit ya Raila Odinga ilikuwa pale ukilinganisha na kule Tononoka. So timu ya Sifuna waliweza kukamatia timu ya Oburu Odinga chini kwa chini, mpaka timu ya Oburu kupumua walishindwa. Jinsi mnavyoona hapo, Oburu hata alishangaa, hapa ni toto, hapa hivi ni Kitengela, hakuamini kwa macho yake. So Oburu Odinga inafaa awe makini, manake hii timu ya mayouth ikiongozwa na Edwin Sifuna na Babu Owino watamwachia nafasi na huenda waweze kuyumbisha siasa za ODM wasipoketi na kuweza kuelewana ipi njia sawa. But pia vile vile Tononoka wananchi waliweza kufurika wakaweza kujaa, but tofauti na Kitengela, pale Tononoka watu walikuwa na huzuni, walikuwa wanakaa sawa wanaomboleza, viongozi wakiongea watu wameboeka tu, mood ilikuwa chini sana, mpaka tunakaa hivi tuna imagine ingekuwa ni Raila Odinga yuko pale Tononoka, then kungekuwa na msisimko kama vile tuliona pale Kitengela. So hapo watu walikuwa wanakaa sawa wanaomboleza, hadi Oburu akawa na haya ya kusema, akaweza kuvaa kiatu cha Gen Z youth leader.
Wajenzi wenzangu hoye! Sasa mimi nimekuja hapa na nina furaha tele kwa vile nyinyi mmetupokea na fujo na furaha.
Kwanza watu hawa vijana kidogo kidogo. Sisi tumekuja hapa kuongea na wananchi juu ya mambo fulani ambayo inahusu chama chetu cha ODM. Nyinyi nyote mnafahamu ya kwamba tulipoteza kiongozi wetu wa chama chetu ya
ODM bila Raila Odinga, basi timu ya Oburu Odinga watatapatapa sana, na ndio tumeona vile wamekuwa wakitapatapa. Timu ya Oburu Odinga wamekuwa confused. Ukijaribu hata kuangalia hii picha, Gladys Wanga na Junet Mohamed wanakaa kuomboleza, mambo haiendi. So hii timu ya Oburu watazidi kutapatapa sana. Ndiposa unaona Oburu Odinga ndiye amekuwa mwenye kubeg UDA waweze kufanya kazi na ODM. Na sisi tumezoea hizo serikali zenye zimepita, ilikuwa hizo serikali ndio zilikuwa zinakuja kubeg Raila Odinga aweze kufanya kazi na serikali. But saizi imekuwa ni vice versa. ODM ndio ina beg serikali waweze kufanya kazi pamoja. Na ndio maana Latif alikuwa na haya ya kusema, na mimi nakubaliana naye 100%.
Youth leader amesema ni ng'o. Umesikia, Mariam?
Gen Z amesema ngo.
Ng'o.
Ai, yo.
If you just compare the energy and vibrancy of the Linda Mwananchi ground and then the energy and vibrancy of Mombasa, you're like, what on earth happened?
Ha. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Hey.
Right?
Hey.
If that was a Baba rally in Mombasa, just the moment Baba just comes up on stage,
Uh-huh. Uh-huh.
in the energy, aya, aya, my goodness.
And it says, hiya. Hiya. That's it. That's all it would take. Enyewe.
And all that fire is gone.
Mm-hmm.
I think wafanye haraka, wapeleke hii chama kwa mazungumzo na UDA, wamezwe, just wamezwe tu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Wale wa kutoka watoke.
It happened tu mara moja to save them. I think what needs to happen is to save those ones.
But which faction needs saving? Because if it's the energy for haya, you can see it. Hapa kuna vitoa machozi, you can see it.
That's what I'm saying. These ones who want to have these negotiations with UDA, wamalize hiyo negotiation haraka haraka, waende wamezwe ndio wamalizane nayo.
Yeah. Yeah. Hold on, hold on. Kidogo, kidogo, Eli. Wana, yeah. Sorry. Unajua nimeona tu the tear gas. And as much as I was making light of it, I just remembered, why are we like this?
Yeah.
Why is this the only way, the only method of crowd control that Kenyan police know? And it's not crowd control at this point. It's just, I don't know. It's just an unfair attack. Mi hata sielewi. It's intimidation. Thank you for the word. Thank you for the word, Philo. Anyway, but what you're saying about wamezwe, wale wa kunegotiate, wamalize negotiations, true, so that whatever needs to play out can play out and we move accordingly. Sindio?
It saves them. I mean, you can see all of them are in some sort of distress. They are not comfortable with what they're doing.
Mm-hmm.
Even Joho doesn't have the fire of Joho.
Mm-hmm.
Abdul Swamad doesn't have, listen to Gladys Wanga. She's hitting back at those ones and saying, oh, you guys are having your meeting there, but who are you? You are Jubilee, you are Wiper.
Mm-hmm.
Wamalize hizi negotiations, wamezwe na UDA mara moja.
Mm-hmm.
At least they'll go into that other side, which will inject some energy into them.
Right.
How hawana energy? Energy iko hii side ingine ya Orengo, who is 75 years old, has energy that is matching Babu Owino and Edwin Sifuna.
Yeah. Mm-hmm. Right. Mm-hmm.
Imagine.
Mm-hmm. You know, you also get energy. It's a give and take from the people when you're addressing them, right? Wanakupa and you give back the energy, you return the energy.
Yeah.
So that's, I don't know, it says something about how these politics are going to play out.
So ODM waweze kuingia kwa mkataba na UDA haraka, kama ni kumezwa waweze kumezwa, ndio labda wataweza kunusurika kwa hii aibu yote yenye inajitokeza. Na kama wataki kuingia kwa mkataba na UDA, ingawa hawezi kataa kwa sababu tayari wameonyesha hizo dalili, then ni vizuri basi waweze kuingia kwa mkataba haraka, ndio waweze kunusurika kutokana na hii aibu yote. Kama sio hivyo, waweze kujoin hii timu ya Sifuna.
na Babu Owino, warudi kwa mwananchi. Lakini wakizidi kukaa tu vile wanakaa hivi, then ODM itakuwa yenye kupoteza wafuasi ambao walikuwa wamependa hiki chama kwa muda mrefu. Ndio maana hata supporters wa Edwin Sifuna kule Mombasa, rally ya ODM wakati ilikuwa kule, Oburu alikuwa anaongea pale na watu hapo pembeni wako wanaimba Sifuna, we want Sifuna. Watu wakawa wanafanya hapo, wanaleta kisirani hapo, wanataka Sifuna, na ni kwa mkutano ya UDA, kwa mkutano ya ODM. Najaribu kuimagine Raila angekuwa hapo ingekuwaje? Labda hao watu wangekuwa wamepigwa vibare pale, but ilionekana kuwa tofauti. Watu walikuwa wanawatazama tu. Tunakumbuka wakati huyu Rigathi Gachagua alikuwa wanamuimpeach. Walimuimpeach kwa sababu ya mambo ya shares, na hata ODM waliweza kusupport hiyo impeachment wakikashifu huyu Gachagua kwa mambo ya shares. Na ikawa inaonekana tendo la ukitamka the word shares na huko kwa government ya Kenya Kwanza, then hiyo ni kosa la jinai. Lakini sasa Oburu Odinga amebadilika, ndiposa unaona anasema huyu Oburu Odinga amekuwa confused, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa akikashifu mambo ya shares, but amekuja mwenyewe na kumeza maneno yake na kuweza kuongea tena maneno ya shares. We want our share.
This development should not be concentrated to only Luo Nyanza. It should be for the whole of Kenya. What we are demanding as the Luos is our share. Our share which we have been missing. We have not been getting our fair share of the national cake. And Your Excellency, this is what we want. We don't want other people's share. Those people who are talking of shareholding, hao Mungu atawaona. Hakuna shareholding. All Kenyans are shareholding because they all pay taxes. Your Excellency.
So inaonekana broad base wakiongea maneno ya shares ni sawa, lakini timu ya Wamunyoro na upinzani ukiongea mambo ya shares, then hiyo ni kosa la jinai. ODM kupitia kinara wao Oburu Odinga anasema kuwa wanataka power. Sijui ni power gani Oburu Odinga anaongelea.
Hii serikali hatukuipigia kura, lakini sasa ile ya mbele sisi tutaipigia kura. Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power, na hiyo kupata power mpaka Wakosi watakuwako, watakuwa kwa meza. Wakosi hawawezi kosa kuwa kwa meza. Wakosi watakuwa kwa meza.
Sijui ni power ya Mbosso ama ni power ya Kenya Power, haijulikani. Oburu Odinga anaongelea power gani?
Hatuwezi kuwa bila power. Hatuwezi kuwa bila power. Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power.
Kwa sababu ODM imesema kupitia kwa kinara wao hawataki kiti cha rais, hawataki kiti cha makamu, lakini hapo Oburu Odinga anaongelea mambo ya power. Hata hivyo kweli ukijaribu kuangalia mkutano ya Tononoka na ukiangalia pale ya Kitengela, then ni dhihirisho tosha kweli Oburu Odinga anataka power. Timu ya Oburu inataka power, manake the way ilikaa pale Tononoka ni kweli imeishiwa power. The way Oburu Odinga amekuwa akiongea, hiyo sauti yake kweli ni sauti yenye haina power, kweli inataka power. Chenye hatuelewi ni power gani, but kama ni ya Kenya Power, kama ni power ya Mbosso, basi Oburu Odinga anahitaji power, manake kweli wameishiwa power. The way anaongea kweli wameishiwa power, wanahitaji kupewa ile msisimko.
Wainue mkono. Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono? Asante.
Sababu sasa kama wataki hii vitu vyote hizi, then watakuwa aje kwa power? Wataenda aje kwa negotiation na UDA ili hali hao wanasema wataki power? Huku tena bado anasema wanataka power. Oburu Odinga ako confused. Ndio maana nasema Oburu Odinga amesema vizuri kabisa, Wao hawahitaji, ama Oburu Odinga ameweza kusema waziwazi wao hawasupport one term, hawasupport two term. But kwa mdomo mwingine anaenda zaidi na kusema wao wataweza kusupport Rais William Ruto achaguliwe awamu ya pili 2027.
Hii serikali hatukuipigia kura, lakini sasa ile ya mbele sisi tutaipigia kura. Chama ni lazima iendelee, ndio yeye pale amelala atalala akipumzika, akijua, akifurahi, kwa sababu anajua chama chake inaimarika na inaendelea mbele bila aliiwacha. Raila alituacha kwa serikali ya broad based, na alipotuacha hapo alisema hivi, alisema sisi hatuko kwa one term, sisi pia hatuko kwa two term, sisi tuko kama chama. We want to strengthen our chama, we want our chama to be strong so that as we go towards 2027 elections, we can negotiate with confidence, with strength, and with all the necessary tools as given to us by our organs of the party. And we are not going to go back. We are not going to go back. We must go ahead and know that this government where we are right now, we came in through the window. We did not come in through the front door. Because truth be said, we never voted for this government. Hatukupigia hii serikali kura. Hii serikali hatukuipigia kura. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Kwa hivyo tukiwa huko tumeshika, lakini tumeshika moyo ya serikali. Tumechukua ile nini cheo cha finance. Finance ndio moyo ya serikali yoyote. We have taken the heart of the government, yet we came through the back door. But now as we move forward, we are going to negotiate for our party the best for our people. We are going to negotiate the best for our people, and we are going to go for anything that we deserve as a party which is strong and confident, and we are the ones who is going to make the government win the next election with landslide, if we are together there. So, as we continue to negotiate, we are not going to be cowed down, and we are not going to be pulled down by detractors who keep on pulling us to say one term, sijui two term, sijui nini. Sisi hatuko huko. Sisi tuko kwa njia ya kuimarisha chama chetu iwe strong na tuende kwa negotiating table with our partners so that we can get a better deal for us, ourselves. What we want is power. We want share power. We have been in the cold for too long. The ODM fraternity. The ODM fraternity, sisi tunajua upinzani kushinda hawa wote, tumekuwa huko miaka hizi zote, kuanzia kwa baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Wakitaka tuwafundishe hawa wako kwa opposition waje kwa lessons kidogo, mimi nitawafundisha vile ya kwenda kwa demonstrations, kwenda ya kupanga hii na ile. Lakini sisi haturudi huko tena. Tunataka sasa sisi pia tuwe ndani ya serikali, tuwe tunapanga maendeleo ya watu wetu sisi wenyewe.
That means ni kama amesema indirect kuwa wao wako kwa mrengo ya two term. Hivyo ndio anamaanisha. Hata akituambia wako kwa hiyo mrengo yote, lakini bado ana support Rais William Ruto, na tunajua watu wenye wana support Rais William Ruto ni watu wenye obvious wako kwa mrengo ya two term. Ndio maana anasema Oburu Odinga ako confused. Aya, anasema watasupport Rais William Ruto 2027 na bado ashachukua uamuzi na bado wajaweka mkataba na UDA. Bado kama ni hao viongozi wote wanatofautiana saizi, kuna wenye wanataka wako kwa mrengo ya two term, kuna wengine wako kwa mrengo ya one term, na wote wako ndani ya ODM. So Oburu Odinga kuja kuongea mambo ya kusupport Rais William Ruto huko na bado hawajaingia kwa agreement. Ndio umeona sasa Oburu Odinga ana confuse wafuasi wa ODM. Oburu Odinga amekuwa confused kwa sababu sasa wanachama wake na viongozi wa ODM wengine wanakataa mambo ya two term, wengine wana support mambo ya two term, na bado ODM hajaingia mkataba na UDA. Tayari Oburu Odinga ameingia box ya UDA mpaka amefunikiwa ndani. Oburu Odinga astahili kuongoza chama cha ODM, na iwapo atazidi kuongoza hiki chama cha ODM, naona chama cha ODM kikisambaratika. Ingawa kimesambaratika, but kuna power kidogo tu iko lakini chama cha ODM hivi karibuni kitasambaratika kama bado Oburu Odinga atakuwa party leader. Ndio maana nimejua ni kwa nini Raila Odinga hakuwahi mpa Oburu Odinga cheo chochote kwa chama cha ODM. Hata wakati Raila Odinga alienda kwa ile kampeni ya AUC, badala yake Raila Odinga aliachana na Oburu, hakumweka akuwe party leader, akaenda akachukua Anyang' Nyong'o ndiye akakuwa party leader wa chama cha ODM. Na Oburu Odinga hajaishikilia nafasi yoyote kwa chama cha ODM. Kumbe Raila Odinga alijua weaknesses za nduguye Oburu Odinga. Saizi Oburu Odinga, wakati Raila Odinga amefariki, yeye ndiye anakuja sasa na kuanza kujifanya anaendesha chama cha ODM. Hatukumuona kwa mambo ya maandamano ya ODM hiyo wakati. Raila Odinga ndiye alikuwa akipigwa tear gas, yeye ndiye alikuwa akinusurika kwa kifo. Oburu Odinga amekaa tu pembeni kule. Wakati Raila Odinga amefariki, sasa Oburu Odinga ndio anakuja, yeye ndio kusema sasa. So Oburu Odinga kama bado ataongoza hiki chama, then naona timu ya Edwin Sifuna ikiweza kuwika na hata kunyang'anya na hata wale wafuasi wa ODM kuweza kuswitch na kuenda kwa hii timu ya Edwin Sifuna. Na ni kwa sababu ya Oburu Odinga ameweka tamaa mbele, mauti nyuma. Na sasa hivi vile tunaangalia chama cha ODM kinaenda kufariki kifo cha kisiasa kwa sababu ya uongozi wa Oburu Odinga. Oburu Odinga ana uongozi ndani mwake. Ndio posa unaona anatapatapa, anakula kula mdomo, akienda kwa rally hakuna kusisimua watu. Yeye tu akienda kwa rally speech yenye anatoa tu ni mambo ya broad base. Raila alifanya hii akatuacha hapa hivi, but atoi way forward kwa wafuasi wa chama cha ODM. Mwenyewe ana conclude maneno na bado hajaongea na wanachama wa ODM, hajaongea na wafuasi wa ODM. Ndiposa unaona sasa chama cha ODM peke yake na timu ya Oburu Odinga ndio wataenda kwa serikali, kwa UDA, but wafuasi wamewaacha nyuma, na inafaa chama kikienda na wafuasi pia waende waandamane na chama sambamba. But hapa inaonekana timu ya Oburu Odinga imetangulia mbele, lakini wafuasi wamebaki nyuma. Very sad. Sijui unaweza sema nini kama uko na maoni tofauti, patane pale kwa comment section. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.